Mambo.
Msikilizeni kwanza vijana, mbona anashindwa kuelewa kabisa?
Nini tunafanyiwa? Tunadhalilishwa sisi.
Mwache upumbavu wewe.
Musa, nikwambie kitu Musa. Mimi nafahamu kinachokuchanganya.
Kuanzia leo sitaki kusikia neno shemeji.
Mbona mimi niko sawa kabisa ndugu yangu?
Mwanangu Naima, unamfahamu yule kaka?
Naima, sina kuuliza.
Mzigo? Eh. Mimi nikajua ajili bro. Sema nini? Sio swala huu mdundo wa hizi. Langu kausheni, kausheni, kausheni. Tulieni hivyo hivyo, tulieni hivyo.
Mipango ya biashara duniani.
Ah bwana, acha bwana mipango hii bwana. Mipango ya biashara itakusaidia nini sasa hivi?
No.
Mambo mazuri umeyaona mdogo wangu. Eh?
Dada, ukome.
Ah. Mumewe tu.
Ah. Lazima ujue kwanza sampuli ya adui unaenda kupigana naye, ndio utashinda. Sasa huo ni jambo kubwa, tushamjua adui tunaenda kupambana naye. Sisi tuna uwezo wa kubadilisha mfupa kwa nyama.
Lakini sasa hivi unafikiri itawezekana vipi yani?
Na unajua utaona ajabu sana.
Na vinyumba hapa, si unaona majirani wapo wengi, vinyumba vipo.
Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Sasa kijana, kama unaenda tuende tu taratibu. Okay, usijali, yani wewe mwenyewe utapenda.
Nakupenda kuliko mtu mwingine yoyote Naima. Kwa nini unanifanyia kitu kama hichi Naima? Ona Naima, matokeo haya yote Naima ni kwa ajili yako tu na sio mtu mwingine yoyote Naima.